What are you doing now? Huh?
Soja.
Because I'm seeing you, you go there, natoka hapo, you go there, you go there. No stable, you cannot say you are stable. Huwezi kusema you are stable where you are standing. You see, yeah, no, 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 I don't belong here. You before you are somewhere, katoka pale. Again before, again before. This is instability in career. So I'm praying for you. Kuna mtu Mungu anatuma into your life, atakushika mkono for a better job in Jesus' name. Okay, because there is a lot. Sasa, I don't want debts, madeni. Okay? Something bother your head now. I pray for freedom in the name of Jesus. Be loose. Come. Another person in our midst, you lost money. Pesa ambayo haikuwa yako. So now it has happened now, you are supposed to pay back that money ilipotea. And the money is not there. You are confused what to do. Ulipoteza pesa si yako, and you are supposed to pay that money, and the money is not there. Can I bless you? Please come.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sandro. Leo nilikuwa nimelala, mtu amekuja kwa nyumba kaniibia simu yangu na ilikuwa na pesa mingi sana. Hiyo simu niliregister na ID ya babangu na nimepoteza simu mara nne. Nimereplace hiyo line mara nne. Sahii nashangaa nikienda kureplace mara ya tano watakubali na wanirudishie pesa zangu juu ni pesa mingi sana.
Pesa mingi ni pesa, okay. Wacha tusiingie ndani sana, but don't worry. God's intervention. It is well. It is well.
Amen.
Mungu akisema it is well, anatengeneza njia. Don't worry.
Kwa majina naitwa Sandro Bahwenga, natoka Mlolongo Kadhangaita.
You go there, natoka hapo, you go there, you go there. No stable, you cannot say you are stable. Huwezi kusema you are stable where you are standing. You see, yeah, no, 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 I don't belong here.
Mtumishi wa Mungu amesema maisha yangu ni ya stagnation, niko mahali nahisi siko sahihi, hakuna mtu wa kunishikilia mkono. Naweza sema kwamba ni ukweli. Nikiwa mahali nahisi kama siko mahali sahihi. Hii kitu inani affect, naishi kama niko upweke, niko mtu idle, sina msaada. Mtumishi wa Mungu amesema kwamba kazi yangu ni ya kutoka mahali moja hadi sehemu nyingine, si kazi ya kukaa mahali pamoja kutulia. Ni kazi nimebadilisha ni kazi moja lakini nimeifanya katika sehemu nyingi nyingi.
Another person in our midst, you lost money. Pesa ambayo haikuwa yako. So now it has happened now, you are supposed to pay back that money ilipotea. And the money is not there. You are confused what to do. Ulipoteza pesa si yako, and you are supposed to pay that money, and the money is not there. Can I bless you? Please come.
Nilikuwa nimelala leo na nilikuwa na simu niliweka kwa charging, kisha nikafunga mlango na chapia juu na nikalala. Baada ya saa 8 kuamka nilikuta hakuna simu. Nimetafuta kila mahali hakuna simu, na simu yenyewe ni mteja na ilikuwa na pesa ndani shilingi 40,000. Na kwa hivyo hofu yangu kwa hizo pesa ni kwamba naweza enda kureplace line na zikose kurudi kwa sababu nimereplace sana, nimereplace zaidi ya mara nne. So hofu yangu ni kuwa nikireplace mara ya tano wanaweza kataa. Naweza kuwahimiza kwamba waje kwa Yesu Kristo kama wanaishi upweke, naye atawaokoa. Na kitu ikipotea, njoo kwa msalaba, Yesu atakusaidia.